لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri wa layalin ashr. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake alizotuneemesha. Miongoni mwa neema ni kutupa afya, kutupa siha, kutujalia ni Waislamu na kutufikisha katika haya masiku 10 ambayo yana ubora mkubwa ndani ya Uislamu. Masiku ambayo Mwenyezi Mungu aliyaapia ndani ya Al-Qur'an aliposema walfajri, na apa na alfajiri. Ni alfajiri gani? Mufassirina wasema ni alfajiri ya yaumun nahri, ni alfajiri ya siku ya kuchinja, ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameiapia. Walayali na ashrin, Mwenyezi Mungu ameapa na masiku 10. Ni yapi? Ni haya masiku 10 ya Dhulhijja ambayo tuko ndani yake, masiku ambayo fadhila zake na ubora wake tumezungumza katika minasabati mbalimbali kwamba Muislamu hafai masiku haya yampite bila ya kubakia katika taa. Masiku ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ni bora mtu kufanya ibada katika masiku haya hata kuliko kwenda kupigana jihadi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi asema, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min ashri Dhilhijja, hakuna masiku ambayo amal yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko siku 10 za Dhulhijja. Masahaba wakamuuliza Mtume, wala aljihadu ya Rasulallah, hata kupigana jihadi ya Rasulallah? Mtume akawaambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji bidhalika min dhalika bishay, isipokuwa mtu ambaye ametoka kwenda katika jihadi yeye mwenyewe, mali yake, na walipokwenda katika jihadi hakuregea yeye, haikuregea mali. Huyu kifadhla yuwashindana na huyu ambaye amefanya amali mzuri katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Iangalie jihadi ndugu zangu Waislamu, namna ilivyo na fadhila, namna ilivyo na ubora. Iangalie jihadi kwamba miongoni mwa ubora wake ni kuwa ukifa huozi ndani ya kaburi. Iangalie jihadi miongoni mwa ubora wake ni kuwa siku ya kiyama ukifufuliwa, Mtume Muhammad yasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, launuhu launu dami wa rihuhu rihul miski, rangi yake ni damu, Ataonekana pale alipokatwa yuwatokwa na damu, lakini warihuhu rihul miski, lakini harufu itakayokuwa ikikutoka siku ya Kiyama ni harufu mzuri ya miski. Angalia fadhila za jihadi ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wacha kupigana jihadi, ile kwenda tu katika jihadi ikawa wenzako wamelala, wewe wawalinda wenzako wasidhuriwe katika jihadi. Kule kuwalinda tu, Mtume asema alayhi salatu wassalam, huingii peponi. Mtume asema halitoingia, huingii motoni. Mtume asema halitoingia motoni jicho ambalo kwamba limekesha usiku mzima lalinda katika mambo ya jihadi. Umepewa vitu vya jihadi ukakesha wavilinda, watu wako katika usingizi, wewe umekesha walinda wenzako, jicho lako halitoingia motoni. Na jicho kutoingia motoni ni kwamba wewe mwenyewe huingii motoni. Fadhila zote hizi na nyingine nyingi ambazo ukizisoma katika milango ya jihadi utaziona, ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini zote hizi Mtume Muhammad alayhi salam asema kufanya amal nzuri katika haya masiku 10 ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuafikie tufanye amali mzuri. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu mwerevu, Muislamu mwenye akili ni yule anayepata nafasi akaitumia, kwa sababu nafasi inayokupitia leo si rahisi kwamba itakupitia tena baada ya hapo, ila kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Nafasi tuliyonayo katika haya masiku 10 leo, na ilhali sisi ni wazima, waweza ukafunga, waweza ukaja msikitini, waweza ukafanya hili, waweza ukatoa sadaka unacho, waweza ukawasaidia mayatima. Nafasi hii ipatilize, kwa sababu hata mwakani ukiupata mwezi wa mfunguo tatu kama ulivyoupata namna hii, huenda ikawa kuna mambo ambayo mwaka huu waweza kuyafanya, pengine mwakani huwezi kuyafanya. Pengine leo una uwezo wa kufunga, hujui siku 10 za mwakani pengine utazipata, lakini kutakuwa na kizuizi, ima cha ugonjwa au kizuizi cha jambo lolote litakalokuzuia wewe kuyafunga masiku haya. Na ndiyo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ala inna fi ayami daharikum lanafahatin ala fata'arradhu laha. Mtume asema katika haya masiku yanayowapitia kuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu hutoa zawadi, hutoa vipoa. Mtume Muhammad asema basi jamaa, vikingewezeni vile vipoa vya Mwenyezi Mungu. Manake jitokezeni mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, vipoa vyako sisi twavitaka. Na hili si jambo la masiku peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuna nyakati ambazo kwamba kuna vipoa huvitoa. Ni uzuri Muislamu ikifika nyakati zile asimame kumuomba Mwenyezi Mungu anapogawanya vile vipoa na yeye apate. Kuna masiku kama haya tuliyoko nayo, Mwenyezi Mungu hugawanya vipoa kwa waja wake. Ni uzuri kwa Muislamu ajitolee, amuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ukigawanya na mimi pia nitie katika wale wanaofaa kupewa vipoa kama hivi. Kuna kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuwekea. Kitu muhimu kwa Muislamu ni hadithi ya Mtume, ala fata'arradhu laha. Zile nafahati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitafuteni, mumuombe Mwenyezi Mungu awape nafahati kama zile. Ndugu yangu Muislamu, isome Qur'an. Isome Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia nini? Mwenyezi Mungu asema, wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Kama kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ataka watu washindane, kama kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu yuwataka watu wafanye musabaka, ni mambo ya kheri.
Ikiwa leo sisi mashindano yetu ni mipira, kila mmoja timu yangu timu yangu, kila mmoja timu yetu timu yetu, kila mmoja tutanunua player fulani, tutafanya hivi, kila mmoja msimu huu tutakuwa hivi, msimu huu tutakuwa namna hivi. Ikiwa kuna mambo ya watu kushindana, ndugu zangu Waislamu, yawe ni mambo ya kheri. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum, shindaneni kutafuta msamaha wa Mola wenu, kisha wa jannatin, shindaneni kuitafuta pepo. Pepo yenyewe iko namna gani? Mwenyezi Mungu asema ardhuha, upana wa pepo, as-samawati wal ardu, ni mbingu na ardhi. Huo ni upana. Urefu uko namna gani? Na sisi twajua kwamba kitu upana wake, urefu wake lazima uzidi upana. Leo Mwenyezi Mungu asema upana wa pepo ni mbingu na ardhi. Wataka kunambia urefu wake utakuwa wa namna gani? La ya'lamu tulaha illa Allah, hakuna ajua urefu wa pepo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Na ni kama wanavyozungumza mufassirin, Mwenyezi Mungu amekisia upana wa pepo na ardhi, kisha urefu akakuachia wewe ukisie, kwamba ikiwa upana ni mbingu na ardhi, urefu wake utakuwa namna gani? Haya ndiyo mambo ya kushindania, na ndio utamuona Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, unapotokea munasaba wa kheri, unapotokea munasaba wa nafahatullah, utamuona Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisimama akifanya mambo ya kheri katika munasaba kama ule, ili vipoa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam vimpate. Kwa ajili hii, ndugu zangu Waislamu, katika haya tunayoyazungumza ni kuihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu kwa haya masiku yaliyobakia kukamilisha hizi 10 za Dhulhijja. Ikiwa huna kheri uliyoifanya, kusudia ni kheri gani utaifanya. Ikiwa kuna jambo ambalo kwamba wataka kulitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu, litangulize. Kwa sababu Ibn Uthaymeen alipoulizwa, Ibn Uthaymeen ni katika wanazuoni wakubwa wa Al-Mamlakatul Arabiyya Saudia, Mwenyezi Mungu amrahamu, alipoulizwa na mmoja katika wanafunzi wake kwamba je, haya masiku 10 ya Dhulhijja na masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani ni yapi bora zaidi mtu kufanya ibada? Akaeleza akasema, pamoja na kwamba masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani ni makubwa, ni matukufu, kwa sababu ndani yake kuna Lailatul Qadri, ndani yake kuna, lakini akabakia kusema masiku haya 10 tuliyoko nayo mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora ufanye amali zaidi kuliko masiku 10 ya Dhulhijja. Leo angalia Waislamu ikifika siku 10 za kuliko masiku 10 ya Ramadhani. Leo angalia Waislamu ikifika 10 la mwisho la Ramadhani, watu hutoka majumbani wakaja wakafanya itikafu misikitini. Kuna watu ambao hujitolea na sadakati mbalimbali. Watu kila mmoja yuwafanya kheri kwa sababu yuwatarajia yale, atarajia katika yale masiku aandikiwe thawabu nyingi. Lakini wengi katika Waislamu tumesahau kwamba masiku haya thawabu zake ni nyingi zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hii ndugu zangu, ni kuihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu kwamba haya masiku ambayo kwamba yamebakia yasipite bure katika maisha yetu, kwa sababu Dhulhijja ya mwakani ni moja kati ya mambo matatu. Ima tusiipate kabisa, uwe umri wetu umekoma, tumepelekwa makaburini, au tuipate Dhulhijja ya mwakani lakini tusiwe na uwezo wa kuyafanya yale ambayo twaweza kuyafanya leo, au tuipate Dhulhijja ya mwakani hali ya kuwa tuko hivi hivi, twaweza kufunga, twaweza kufanya kila kitu. Na haya yote yamebakia katika ilmu Allah, yako katika ilmu ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hii ni wakati tulionao tuupatilize katika mambo ya kheri, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na mwakani tuyapate masiku haya na tufanye kheri Zaidi ya ile ambayo kwamba tuifanya katika wakati huu wa sasa. Ndugu zangu Waislamu, masiku 10 ya Dhulhijja ni haya ambayo tuko nayo. Suali ambalo kila mmoja wetu ni muhimu ajiulize, je, haya masiku 10 yataisha lini? Haya masiku 10 yataisha lini? Haya masiku 10 yataisha Jumapili au haya masiku 10 yataisha Jumatatu? Haya masiku 10 ndiyo ambayo kwamba leo ndugu zangu yamefanya Waislamu tumetoka katika kutekeleza faradhi, tumeingia katika kutekeleza jambo ambalo kwamba ni haramu. Narejelea ndugu zangu Waislamu, haya masiku ambayo kwamba leo tuko ndani yake, ikhtilafu iliyowaingia Waislamu imetufikisha mahali mpaka tumeacha faradhi. Sio kwamba tumeacha faradhi tushike sunna, la, imetufikisha mahali mpaka tumeacha faradhi, faradhi ambao ni wa'tasimu bihablillahi jamia. Tumeingia katika haramu, watu wakawa watukanana, watu wakawa wakufurishana, watu wakawa waambiana maneno ambayo kwamba si ya kuambiana. Wanaoyafanya haya msimamo wao ni kuwa wao watekeleza zaidi sunna ya Mtume kuliko wale ambao kwamba hawafanyi mambo haya. Lipi? Yani la kuwatukana watu na kuwakejeli watu na kuwadharau watu. Kuna watu waona kwamba huo ndio Uislamu zaidi kuliko kufuata amri ya Mwenyezi Mungu kwamba watu waishi kitu kimoja na kukitokea tofauti farudduhu ila Allahi wa Rasul. Ndugu zangu Waislamu, mimi sipendi kuzungumza mambo ya ikhtilafu. Wale ambao hufuatilia darasa zangu na khutba, si ada kuzungumza masala haya, kwa sababu kiasi ninachoamini ni kwamba watu wamefikia mahali kila mtu yuelewa. Lakini inapotokea suali la watu kuwatukana wengine na kuwakufurisha wengine na kuwafanya watu wengine ni wajinga, hadha amrun la yakbaluhu kullu muslim, hili ni jambo ambalo hakuna muislamu atakayelikubali. Swala ya Idi, kwanza kabisa, swala ya Idi ni sunna. Swala ya Idi iwe utaiswali Jumapili, iwe utaiswali Jumatatu, kwanza hiyo ni sunna. Hakuna hata mwanachuoni mmoja aliyetoa fatwa ya kwamba siku ya Idi watu wako msikitini waswali Idi, au wako nyumba, wako uwanjani waswali Idi, wewe uko nyumbani umelala, au uko mpirani wacheza. Hakuna aliyetoa fatwa ya kuwa utaandikiwa madhambi kwa kwamba hukwenda msikitini kuswali swala ya Idi. La Idul Fitri, la Idul Adha. Wanazuoni hao hao kwa ijma'i yao kupitia kwa hadithi za Mtume Muhammad ni kwamba siku ile ile ya Idi na kila siku, lao hukuja msikitini kuswali alfajiri utaandikiwa madhambi, lao hukuja msikitini kuswali adhuhuri utaandikiwa madhambi. Kwa nini watu hawateti kuwahimiza watu kwamba waje msikitini watekeleze faradhi, ikawa watu wateta kuwalazimisha watu kuwa watoke waswali swala ya Idi, kuwaonyesha watu wengine kwamba sisi tuko katika msimamo fulani? Kwa nini sunna imegeuka, imekuwa leo imepewa nafasi ya aulawia kuliko faradhi? Safari moja nilikuwa nazungumza kule Bamburi, ilikuwa ni munasaba mambo ya Maulidi, nikawa nauliza, ukiangalia mji wa Mombasa leo ambao sisi huketi tukajifakhiri tukasema mji wa Mombasa chimbuko lake ni Uislamu, kuna sura ya Uislamu hivi sasa? Mji ambao kwamba una sura ya Kiislamu, hisabuni Mombasa ina baa ngapi? Hisabuni Mombasa ina lodging ngapi? Hisabuni Mombasa ina pub ngapi? Hisabuni Mombasa kwafanyika nini? Ile sura ya Uislamu imepotea wapi?
Ni mashehe gani muliowaona wamesimama juu ya mimbar wazungumza kwamba jamani tuikomboeni Mombasa yenda kuangamia? Wako wapi? Lakini watu wakiketi utasikia mimbar ni kutukanwa hawa, ni kukufurishwa hawa, ni wale wengine si Waislamu safi, wengine hawakusoma, wengine pepo ni yetu peke yake. Ndugu zangu Waislamu, hakuna aliyewakilishwa kuwatia watu peponi na kuwatoa watu ndani ya pepo. Hayo ni mambo yako katika mamlaka ya Allah Jalla Jalalu. Ndugu zangu, mimi nitawaomba, ikiwa mtu atapata nafasi Mombasa ambayo leo twaitetea kuwa ni mji wa Kiislamu, nenda maeneo ya Mtamboni Bamburi, njoo pole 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 ufike mpaka ufike Bamburi mwisho. Hisabu baa na pub zilizoko na vilabu vya usiku zaidi ya 30. Zaidi ya 30, na kijipande ni kile ambacho kwamba ukikitembea au ukikimbia ni mahali pa nusu saa, lakini ukihisabu ni pub 30, manake zimeshikana hapa na hapa, zimeelekeana nyingine, hakuna watakaozungumza. Lakini angalia leo yamefika masala ya Eidul-adh,ha. Ukisoma katika mitandao, kuanzia jana nilikuwa naangalia kwenye hii mitandao ya kijamii namna watu wanavyotukanana, namna watu wanavyokashifiana, namna watu wanavyozungumza, namna watu wanavyofanya istihzai, utasema subhanallah, ikiwa Uislamu aliotuachia mtume ni huu, basi ndugu zangu Waislamu, Uislamu uko kwengine na sisi tuko kwengine. Ndugu zangu Waislamu, ikhtilafu ziko sampuli tatu. Wenyewe wasema kuna ikhtilafu tanawwu, na kuna ikhtilafu afham, na kuna ikhtilafu tadad. Ulamai hawakuwashambulia watu katika ikhtilafu tanawwu'i na ikhtilafu al-afham, lakini wanazuoni wamekemea katika ikhtilafu tadad. Ikhtilafu tanawwu'i, ikhtilafu ya kwamba kila mmoja yuko katika haki, kwa sababu kila mmoja pale aliposhikilia ndivyo sheria ilivyokuja. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ameingia msikitini, amemwona bwana yuisoma Suratul Furqan. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamsikia yule bwana yuwaisoma kwa namna sivyo alivyoipokea yeye. Yule bwana aliyopiga salamu akamshika mashati akampeleka mbele ya Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, huyu nimemsikia aisoma Suratul Furqan kwa namna ambayo sio wewe ulionisomesha mimi. Mtume akamwambia yule bwana, akamwambia Sayyidina Umar, kwanza arsilhu, muachilie. Akamwachilia. Mtume akamwambia yule bwana, soma nilivyokusomea. Yule bwana akaisoma Suratul Furqan mpaka akamaliza. Mtume akamwambia hivi, hakadha unzilat, hivyo unavyoisoma wewe ndivyo ilivyoteremshwa. Kisha akamwambia Sayyidina Umar, na wewe soma nilivyokusomea. Sayyidina Umar na yeye akasoma, na katika lahajati kuna tofauti mpaka akamaliza. Mtume akamwambia Sayyidina Umar, wa hakadha unzilat, na hivyo ulivyoisoma wewe ndivyo ilivyoteremshwa. Kisha Mtume ndo akazungumza hadithi maarufu. Mtume akamwambia iqra'u al-Qur'ana fa innaha unzilat ala sab'ati a'ruf. Hii Qur'ani iqra'u al-Qur'an fa innahu unzila ala sab'ati a'ruf. Hii Qur'ani isomeni, lakini mujue imeteremshwa kwa harufu saba. Na ukienda katika ulumi alqira'at utajua hizi hurufi saba za maanisha nini. Watu kwa masahaba wake. Ikhtilafu al-afhami ni jambo liko, jambo limezungumzwa, kila mmoja amefahamu kivyake. Mtume amewaambia masahaba, Mtume katika vita vya Ahzab amewaambia masahaba watu wasiswali alasiri ila kwamba kuna walioelewa kwamba alasiri hata ikiingia mimi sifai kuswali ila kwa Bani Quraidha. Kuna walioelewa ya kuwa mimi alasiri ikiingia naweza kuswali popote, lakini nijitahidi mapema nifike kwa Bani Quraidha. Na Mtume wote akawaambia sawa. Na mifano tu mizima. Ikhtilafu tadhati ndio hii tunayozungumza. Liamini jambo kwa sababu nina dalili nalo na nataka nilazimishe nitoe dalili Niseme nitakachokisema mpaka watu waamini kwamba fulani ana makosa. Ndugu yangu Muislamu, kama wewe umeelewa hivyo, haina maana ya kwamba hii akili ya kuelewa umpewa wewe peke yako. Kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana vile alivyompa akili ya kuelewa mambo. Ndugu zangu Waislamu, tatizo limetokea wapi? Tatizo la mpaka leo watu wamekhalifiana tukafika hapa tulipofika. Min aina badaatil mushkila? Na katika mushkili huu wanazuoni wamesema nini? Na mimi sitaki nizungumze wanazuoni wa zamani, mimi nataka nizungumze wanazuoni ima wako hai au kama hawako hai ni wanazuoni waliokufa hivi karibuni, miaka ya 98, miaka ya 99, 2000, 2001, katika miaka hii, miaka ambayo wengi wetu tulikuwa tushazaliwa. Ama ulama wa zamani ni masala ni maarufu. Haya masala tatizo lake ndugu zangu, chanzo chake ni masala ya Ramadhani katika hadithi ya Kuraib. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas alipomuuliza Kuraib, Kuraib alikuwa ametumwa na Ummul Fadhli maeneo ya Sham, na Sham wakati huo aliyetawali ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Alipokuja Kuraibu aulizwa na Ibn Abbas, na ni katika Ramadhani, amuuliza kule nyinyi mwezi mmeuona lini? Akamwambia kule sisi mwezi tumeuona Lailatul Jumua, usiku wa kuamkia Ijumaa tuliuona mwezi, tukaanza kufunga Ijumaa. Kwa hivyo Ijumaa kule ilikuwa ndio tarehe 1 ya Ramadhani. Ibn Abbas akamwambia sisi huku kwetu tumeuona Lailatul Sabti. Ina maana kina Ibn Abbas watu wa Madina, ile Ijumaa ambayo watu wa Shamu wamefunga, wao walifanya nini? Walikula, kwa sababu wao hawajaona mwezi. Akamwambia sisi tumeuona mwezi Lailatul Sabt, usiku wa kuamkia Jumamosi. Ina maana watu wa Madina walianza kufunga siku ya Jumamosi, tayari wamekhalifiana kwa siku moja. Kuraibu akawa amuuliza Ibn Abbas, kwani wewe hutosheki kwamba kule Sham watu wameuona na mpaka Amirul Mu'minina Muawiya aliuona? Ibn Abbas akamwambia la, wao wameuona na sisi huku pia tumeuona. Kisha akamwambia fala nazalu nasumu hatta nara, sisi tutaendelea kufunga, tutafunga mpaka tuuone. Kwa hivyo wale hata kama wao watauona wale Idi, maadamu sisi hatujauona tutafunga mpaka na sisi tuuone au tukamilisha idadi ndio tutoe Idi. Kisha Ibn Abbas akamalizia maneno ya mwisho akamwambia hakadha amarana Rasulullah, hivi tunavyofanya sisi ndivyo alivyoamrisha Mtume. Na litaka hili neno hakadha amarana Rasulullah. Leo watu hukwambia zamani watu walikuwa hawana ma TV, zamani watu walikuwa hawana mitandao, kwa hivyo watu walikuwa hawajui kinachoendelea nchi nyingine. Ndugu zangu, ikiwa ni kujua kinachoendelea nchi nyingine, Ibn Abbas ameambiwa na Kuraibu kabla hawajaona mwezi wa Idi, ilikuwa haitoshi kujua kinachoendelea mji mwingine. Lakini lugha Ibn Abbas amesemaje? Amesema hakadha amarana Rasulullah. Kwa hivyo mtu anaposema siku hizi kuna vyombo vya habari, siku hizi kuna mitandao, siku hizi kuna ma TV, siku hizi sijui kuna kadhaa na kadhaa, na vitu vyote hivi vyaonyesha mambo yanaendelea, hatukatai, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini vyombo vilivyoingia leo, alwasailul haditha, haviwi ni sababu ya kubadilisha al-ahkamu shar'iyya. Wanazuoni wameweka katika fiqh, mtu akisafiri marhalataini yafaa kusuru swala. Ala al-aqall mtu akisafiri hapa mpaka Kilifi afaa kusuru swala ya rakaa 4, akaiswali rakaa 2 naweza akajumuisha adhuhur na alasiri, magharibi na isha. Zamani watu marhalataini walikuwa wakisafiri kwa vipando vyao siku mbili, mchana na usiku, mtu yuko safarini, ndiyo marhalataini. Leo ndugu zangu, waweza ukatoka asubuhi Mombasa ukaenda Kilifi na gari, Na ukarudi ukaiwahi saa 5 uko hapa kabla dhuhuri tayari umefika huko Mombasa. Je, ndugu zangu, tuzungumze tuseme kwa kuwa siku hizi kuna magari, swala kukusuru imeondoshwa? Na mimi sikwambii Kilifi, mimi nakwambia panda ndege nenda mpaka Saudia. Ukiondoka ikiwa ni asubuhi saa 1, ni mahali pa masaa 4:30 tu ushafika Jidda. Je, tutasema kwa kuwa leo umesafiri na ndege na safari haikuwa na uzito wowote, hizi alwasailul haditha zaondosha ahkam? Alwasailul haditha la tughayyiru min alahkam alfiqhiyyati shay'a, hivi vyombo havijabadilisha ahkam. Kwa hivyo hata ukenda wapi waweza ukakusuru, hata kama umetumia dakika 5 kufika, maadamu masafa yamefika. Basi namna hiyo hiyo, ndugu zangu Waislamu, kwamba leo kuna alwasailul haditha haijawafanya watu wabadilisha alahkamu shar'iyya, kwa sababu Ibn Abbas aliambiwa kabla ya Idi na Kuraibu kwamba sisi kule tumeuona, lau ni kujulishwa, lau kujulishwa yatosha. Ibn Abbas angelisema basi kuanzia sasa tutakuwa twahisabu kuwa twadaiwa siku moja, tutawaangalia wale siku ya Idi tule na wao. La, alisema hakadha amarana Rasulullah. Ikhtilafu imejengewa hapa. Hapa ndipo mahali palipotokea mambo ya ikhtilafu almatalia. Ikhtilafu hii ndugu zangu Waislamu, ulamai kuanzia zamani wameihukumu, na ulamai wa sasa pia na wao wameihukumu, wameizungumza masala ya kwamba watu kila mmoja aangalie mwezi wa kwao. Ndugu zangu, si masala ya chief kadhi. Hawa watu maskini humtukana chief kadhi, watu wapata madhambi ya bure, wallahi billahi. Nilikuwa nasoma mmoja asema, ameandika katika mitandao asema, sisi huku Kenya chief kadhi wetu ni Mkristo. Yaani kumechukuliwa Mkristo amefanywa ndio kadhi wetu. Amechukuliwa nani? Mkristo. Yani kwamba ni Muislamu pia watu wamefika daraja kwa sababu ya Idi, kwa sababu ya Idi ambayo tumesema ni sunna. Mtu amefikia daraja, ameketi na simu yake yuandika kwamba sisi huku Kenya chief kadhi tuliyewekewa ni Mkristo, atajua vipi mambo ya Idi, mambo ya Ramadhani? Na itikadi yake ni kwamba analolifanya yeye ndiyo faradhi, ndiyo haki yafanya. Ndugu zangu, alyawma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna, hii mikono itazungumza. Wakati unaposhika simu ikawa waandika upuuzi, waandika kumkosea mtu heshima, waandika kumkosea mtu adabu, andika ukijua ya kwamba watukallimuna aidihim, ni hii mikono ndio itakayozungumza. Kwa hivyo hii mikono, kila kidole kitazungumza kilifanya nini, na katika yatakayozungumzwa ni kuchukua simu ikawa waandika maneno ambayo hayana asili wala hayana maana yote katika sheria yetu ya Kiislamu. Ulamai wa sasa, ndugu zangu, wazungumza nini katika masala haya? Kwanza kabisa, masala haya yameenezwa katika mitandao ya kijamii na watu wamesikiliza vya kutosha. Lakini ndugu zangu, ukisoma fatwa za ulamai wa sasa wote wamekubaliana, na sizungumzi wanazuoni wa Kenya, mimi nazungumza wanazuoni wa Saudia, kwa sababu siku hizi mtu ukizungumza kidogo yeye atakujua Saudia wamesemaje. Yani kama kwamba Uislamu uko wapi? Uko Saudia peke yake. Kama kwamba wanazuoni wako wapi? Wako Saudia peke yake. Sehemu nyingine watu wote mmezuka. Misri watu wazuka, Sham watu ni wazuka, ukienda Yemen watu wajinga hawakusoma. Kama kwamba ukienda Magharibi watu wote wajinga, kama kwamba ukija Afrika hakuna aliyesoma, watu wote mbumbumbu. Kwa hivyo wao wakizungumza watu utoa masikio. Saudia wamesemaje? Ndugu zangu, hao ulamai wa Saudia katika ile haia ya fatwa ya ulamai waliokubaliana wote ni kwamba kila watu waangalie mwezi wa kwao. Pengine mtu ataniambia, lakini ustadhi, hiyo ni Ramadhani na Idi hii watu waangalia haji. Hakuna mwanachuoni anayesema watu waangalie haji. Hizi ni safsata. Safsata katika mantiki ni ukichukue kitu ambacho kwamba chazungumzia mengine Ukigeuze mpaka mtu aone kwamba hivi ndivyo ilivyo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad alipoingia Madina aliketi mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili akafaradhiwa vitu hivi. Alifaradhiwa kufunga Ramadhani katika mwaka wa pili. Alifaradhiwa katika mwaka wa pili mambo ya jihadi. Alifaradhiwa katika mwaka wa pili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuswali Eidul Fitri na kuswali Eidul-adh,ha. Hivi ni vitu vimefaradhiwa katika asanatu thania min alhijra pamoja na vitu vingine. Kipindi ambacho Mtume yuwafaradhiwa kuswali, kipindi ambacho Mtume yuwaamrishwa swala ya Eid si faradhi. Kipindi ambacho Mtume yuwaambiwa aswali Eidul Fitri na Eidul-adh,ha, kipindi hicho ndugu zangu hakuna haji. Hija ilikuja lini? Hisabu mwaka wa pili ukaisha. Mtume aliangalia Arafa gani katika mwaka wa pili? Mwaka wa tatu ukaisha. Mtume aliangalia Arafa gani? Mwaka wa nne ukaisha. Mtume aliangalia Arafa gani? Mwaka wa tano ukaisha. Miaka hii yote Mtume yuwaswali Eidul-adh,ha, yuangalia Arafa gani? Mwaka wa sita. Tena baadhi ya ulama, mwaka wa sita ndio Mtume akafaradhiwa haji, mwaka wa sita. Na tumesema hiyo ni kauli ya baadhi ya ulama. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema katika msimamo wake yeye ni kwamba Mtume amefaradhiwa hija mwaka wa tisa. Ina maana mpaka mwaka wa nane Mtume yuwaswali Eidul-adh,ha, hakuna Arafa. Suali ambalo kwamba ilikuweko, Mtume alikuwa akiangalia Arafa gani wakati ule? Mpaka leo tuje tuambiwe ya kuwa hamufai kuswali Idi, ni muangalie kwenye TV watu wako Arafa, siku ya pili lazima iwe ni Idi. Hakuna masala haya ndugu zangu. Na wanaosema alhajju Arafa, kuna watu huona hii alhajju Arafa ndio dalili. Alhajju Arafa yazungumza mengine. Alhajju Arafa ni kwamba aliyekwenda hija, kule hija kuna wajibati na kuna arkani na kuna sunan. Hija, aliyekwenda hija lau atazifanya ibada zote akose alwuqufu biarafa, japokuwa ni kwa madakika, hana hija. Ndio tafsiri yake. Kule Maka ukienda ndugu zangu, kuna ibada nyingi. Leo tunavyozungumza watu wako Mina, kesho watu watakuwa Arafa, wakitoka Arafa watakwenda Muzdalifa, wakitoka Muzdalifa watarudi Mina asubuhi, wakitoka Mina watakwenda katika Ramyul Jamarat. Hizi zote ni ibada ziko ambazo kwamba leo ndio zimeanza. Nenda Mina, nenda Muzdalifa, nenda kila mahali, fanya sa'i baina Safa wal Marwa, lakini uketi ukijua kwamba nguzo kubwa ya hija ni Arafa. Kwa hivyo lau utafanya ibada zote lakini usipate alwuqufu bi Arafa, wewe huna hija mwakani, itakulazimu utafute tena senti urudi. Ile hijjatul islami kwako haijaondoka. Wakati vitu vingine vyote, kuna vitu ambavyo kwamba kama hukuvifanya utaambiwa chinja, kuna vingine kama hukuvifanya utaambiwa funga, lakini Arafa ukifanya ukikosa, wewe huna hija, utarudi utenge tena safari nyingine. Hiyo ndiyo maana ya alhajju Arafa. Mtume hakusema al-Eidu Arafa. Lao Mtume angelisema al-Eidu Arafa, tungelielewa ya kwamba watu wakisimama leo kesho iwe ni Eid, lakini Mtume asema al-Hajju Arafa. Kwa hivyo hadithi hii ndugu zangu yafungamana na waliokwenda Maka, haifungamani na sisi huku, wala mtu akaja akasimama yuatoa hadithi al-Hajju Arafa. Hiyo ni watu wa Maka. Katika wanazuoni waliokufa ambao wameulizwa masala haya, Sheikh Abdullah bin Baz, huyo ilikuwa ndiye rais wa wanazuoni katika Almamlakatul Arabiyya Saudia. Katika fatawa zake asema kila watu waangalie kwao. Kisha katika maneno aliyoyazungumza wakati tukipitia katika maneno asema Abdullah ibn Baz asema wa idha qulna bi'tibari ikhtilafi al-matali'i fi al-hukmi au lam naqul bihi fadh-dhahiru anna al-hukma fi ramadana wal-adha sawa'un la farqa bainahuma fima a'lamuhu min ash-shar'i.
Asema tunapozungumza kwamba kila watu waangalie mwezi wa kwao, hatumaanishi kwamba ni mwezi wa Ramadhani peke yake watu waangalie makwao. Asema mpaka adha hii tulionayo, asema adha pia watu waangalie makwao. Ina maana hata kama watu kesho Jumamosi watakuwa Arafa, sisi tutaendelea kufunga tukamilishe 9 yetu ambayo ni Jumapili, Jumatatu tutaswali Idi. Huu ndio msimamo ambao wanazuoni wameuzungumza. Huyu ni Ibn Baz. Nenda kwa Sheikh Saleh Al-Uthaymeen maarufu, alipoulizwa na bwana mmoja ambaye ametoka Pakistani, akawa amwambia shekhe, kule kwetu Pakistani sisi hutofautiana na hapa mamlaka, watu hapa huwa wamesimama Arafa, sisi kule tuko tarehe 8. Je, Idi yetu tuwaangalie nyinyi mamlaka au tuangalie kwetu? Akawaambia hivi, amjibu huyu Mpakistani, amwambia kila watu wahisabu kwao. Nyinyi kule kwenu mwezi wa Dhulhijja ukiandama, hisabuni 1, 2, 3, 4, mkimaliza tisia ya 10 swalini Idi, hata kama nyinyi mutakuwa mumetofautiana na watu walioko almamlaka. Ndio wanazuoni Kisuudia hawa ambao leo hawa mawahabi ukizungumza nao ukwambia Ibn Uthaymeen amesema, Ibn Baz amesema, yani Ibn Uthaymeen amesema katika wayatakayo, lakini katika haya husikii hata mmoja akizungumza. Na hawa wamefariki, Mwenyezi Mungu awarahamu. Tuzungumze wanazuoni wa hivi karibuni walioko hai, wengi wameyazungumza, lakini mwisho kabisa katika waliozungumza haya masala ni Tanzania tu, miaka miwili takriban iliyopita alipokuja Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman al-Arifi, ni mmoja katika ulamai wa Saudia, ana vitabu tumbi nzima ambao tutavisoma, ni mmoja katika watu wanaozingatiwa. Alipokuja akawa yuwafanya muhadhara ndani ya msikiti, na mwenye kufasiri muhadhara ni Sheikh Kishki kutoka Dar es Salaam, ambaye klipu zake watu wazijua. Alipoulizwa masala ya watu kuwasikiza mashehe zao au kusikiza makadhi wao katika miji yao, mambo ya kufunga na kufungua na kufuata mamlaka, lugha aliyozungumza anazungumza lugha gani? Nafikiri ni klipu ambayo kila mmoja anayo. Asema kila watu wasikize kwao. Hawa ni wanazuoni wako hai, ndugu zangu. Ulazima huu wa hawa wa huku kwetu wa kutufanya sote ni makafiri, kutufanya sote hatuelewi, ni lazima mahadamu kesho Jumamosi watu wamesimama Arafa, Jumapili ni Idi. Umetoka wapi ndugu zangu? Na watu ukawasikia wale wana Arafa yao, Arafa yao iko stadium, lugha za kejeli, Arafa yao iko stadium, Arafa yao ziko vitandani. Ndugu, mambo gani ndugu zangu haya? Nani ambaye amesema tuna Arafa sisi huko? Nani ambaye amesema hizo huko tuna Arafa? Ni shekhe gani ambaye amesema kwenye mimbar akamwambia jamaa, mjue kwamba watu wa Kongowea wana Arafa yao, watu wa wapi? Nani jamaa? Lakini zile lugha za kejeli, lugha za dharau, lugha za kuwaonyesha watu kwamba hawajui chochote, watu hawafahamu. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, nimependa mimi nizungumzie haya maneno kwa sababu ya kuwafahamisha kulingana na yanayoendelea. Hatumlazimishi mtu kuswali Idi Jumatatu. Ambaye aona aswali Idi Jumapili ya swali, lakini na waheshimu wale watakaoswali Jumatatu, kwa sababu hawaswali kwa kuwa ni mijinga, ni mizuka. Twaswali kwa kufuata wanazuoni ambao ni wa kutegemewa kwa hao hao mawahabi. Hii ndio nukta muhimu ambayo nataka tuimalizie. Swali siku yoyote, bal ulamai ukisoma katika fatawa wazungumza wasema, lau kwenu mumeuona mwezi kabla ya Saudia. Kwa mfano, watu wa Tokyo wawe wameuona mwezi kabla ya Saudia, ina maana leo kwa wao ni 9. Tupige mfano huo. Basi wanazuoni wa mamlaka wasema ikiwa kwao leo ni 9 Dhulhijja, kesho wao wataswali Idi, wakati ambao kwamba watu wako wapi? Wamesimama Arafa. Kwa sababu kinachoangaliwa ndugu zangu ni kuhisabu 1 mpaka 9 baada ya watu kuona mwezi, si kuangalia watu wakisimama. Wale waliosimama wana ibada yao, na huku tulioko sisi tuna ibada zetu.
Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna alaka. Alaka iliyoko sasa ni ya kulazimishwa, maal asafi shadid. Pamoja na masikitiko ni kwamba siku hizi watu wameambiwa, na ndio lugha ambayo imeenea, watu wakisimama kesho ni Eid, watu wakisimama kesho ni Eid. Hii lugha imeimbwa mpaka utamuona maskini mtu hajielewi kabisa, mzuka, hajui chochote, kusoma Qur'ani haelewi, lakini atakwambia Arafa lini? Watu watasimama lini kule? Jumamosi. Basi Eid ni Jumapili. Jana kuna mtu ananichekesha, nambeba kwenye pikipiki, anaambia ustadh, Eid ni lini? Kaambia inshallah ni Jumatatu. Anaambia kwani Arafa lini? Watasimama lini kule watu? Kaambia watasimama Jumamosi. Sasa si iwe Jumapili basi Eid. Nikawa namuuliza haya mafungamano ya kwamba Arafa watu wakisimama siku ya pili iwe ni Eid, wewe umeyapata wapi? Akawa asema kwani hiyo Jumatatu hiyo itakuwa ndio tarehe moja? Ina maana ile Jumapili mwezi utaonekana itakuwa ni tarehe moja. Ikawa namuuliza tarehe moja vipi? Si kwani si watu uswali Eid tarehe moja? Kwa hivyo sisi tutakuwa mwezi pengine tumeona Jumapili ndio Jumatatu. Ikawa naambia shekhe hakuna mafungamano, wallahi billahi, na niko na somo. Hakuna mafungamano shekhe katika masala haya. Asema oh basi wala mimi sijafahamu vizuri. Mimi naona kwamba ile Jumamosi pengine watu wataangalia mwezi ndio watu Jumapili waswali. Yani watu hawaelewi. Lakini ametiwa sumu gani? Ametiwa sumu watu wakisimama Arafa kesho nini? Ni Eid. Ndugu zangu Waislamu, siyazungumzi haya masala kwa mimi nashabikia ikhtilafu, wala sizungumzi haya masala kama mimi na wakejeli watakaoswali Jumapili. Waswali hata kukaswali watu mamilioni. Katika khutba mwaka jana Eid Adha tulizungumza kwamba hata wakaswali watu mamilioni, sisi Masjidu Swalihina tutabakia ala al-asala, namna tulivyowapokea wanazuoni wacha wetu mpaka hao wakiwahabi wanavyozungumza kwamba Eid iwe tarehe 10, sisi tutabakia katika tarehe 10. Kwa ajili hiyo insha Allah Eid hapa kwetu tutaswali siku ya Jumatatu saa 1:30 kamili. Sisi tutakuwa twaswali. Watakaoswali Jumapili waswali. Na kitu chengine ambacho ni muhimu tukifahamu, siku za tashriki zote ni siku za Eid. Leo kuna mtu atasema mimi sitaki Jumamosi Jumapili yenu, sitaki Jumatatu yenu, nitakaswali Jumanne. Swali, kwa sababu ayamu tashriki ni siku za Eid kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa mpaka Jumanne pia ni ayamu al-Eid, huwaji ikawa walazimisha watu na kuwakufurisha watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, tubakieni katika hishma. Hakuna tatizo katika kukhalifiana, kila mmoja aelekee katika itijahi anayoiona, lakini na mwenzako pale aliposhikilia usimuone ya kwamba ameshikilia kwa ujinga, la, ameshikilia ikiwa ana dalili. Afrika Mashariki, haswa hii Kenya, mkiwauliza hawa watu wazima wazima waliokaa kwenye vita ambao leo hawajiwezi, hizi ikhtilafu zilikuwa hakuna miaka hiyo. Miaka hiyo watu walikuwa wakiswali Eid pamoja, hakuna ikhtilafu, hakuna kutukanana. Haina maana ya kwamba wanazuoni wakati wao walikuwa wajinga, walikuwa wana ilmu shekhe hata kutuliko. Lakini watu walisoma ilmu na ilmu ikawakaa kwenye mbavu vizuri, watu ikawa waheshimiana katika mafuhumu. Leo ndugu zangu, hizi belua belua mnazosikia ni kwa sababu tumbakia madebe tupu. Kwa hivyo kila mmoja yuwalazimisha watu wajue kuwa yeye yuwajua, na wengine walazimisha kwa sababu kuna mfuko, kuna mfereji wa senti hushuka. Sasa mtu yuwalazimisha niwe na wafuasi. Wallahu almusta'an. Mwenyezi Mungu inshallah tuafikie kila la khairi. Mwenyezi Mungu sote atupe Eid ya furaha, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.